Mwalimu, ni maneno ya kwake wakala wa mchezaji ama nyota Mohamed Hussein Zimbwe Junior akizungumzia kuhusiana na sakata la Mohamed Hussein na Simba. Tunafahamu pia kama vile ambavyo nilikupitisha pia kwenye ujumbe ambao Mohamed Hussein aliutoa. Hadi sasa hivi hakuna klabu ambayo tayari imekwisha ingia makubaliano rasmi na Mohamed Hussein kwa ajili ya kuhitaji huduma yake, licha ya kuwemo kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaeleza kwamba Young Africans walikwisha fanya naye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma yake. Kwa sasa tuseme ndoa ya Mohamed Hussein na Simba ndio imeishia hapa, mwalimu.
Nafikiri iko wazi kwa sababu mwenyewe ameaga. Unajua siku hizi kuna nguvu kubwa sana ya mitandao ya kijamii kwa sababu ni akaunti iliyotumika ni akaunti rasmi kabisa ya Mohamed Hussein. Lakini kuna kitu ambacho nataka nizungumze kwamba yani vyovyote itakavyokuwa, Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye mimi naamini hawezi kukosa timu. Na siku moja niliwahi kumsikia moja kati ya mameneja wake kwamba kuna timu vile vile za nje ya nchi ambazo na zenyewe vile vile zilikuwa zinahitaji huduma ya Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwa ubora aliokuwa nao hata kwenye issue ya umri bado hujaenda sana. Mimi kwangu naamini Mohamed Hussein atapata timu tu ya kuchezea, lakini unajua nimezungumza sana kwamba mpira ni mchezo ambao kuna umri fulani ukifika huwezi kucheza kwa nguvu ile ile. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mchezaji anahitaji kutengeneza pesa. Sasa majibu yanapatikana kwamba ofa ambayo Simba waliweka haikumridhisha Mohamed Hussein, kwa sababu kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba mwenyewe Ahmed Ali amekiri kwamba kabla ya mkataba kumalizika Simba walianza taratibu za kumshawishi Mohamed Hussein aongeze mkataba, lakini Mohamed Hussein alikuwa ameweka msimamo. Kwa hiyo tusubiri tuone Mohamed Hussein anaelekea wapi. Ingawaje taarifa zimekuwa zinataja sana kwamba amesha saini, ana saini Young Africans mkataba wa miaka miwili. Yani kila mmoja anajaribu kutoa, lakini Young Africans wenyewe mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa rasmi, ingawaje tu kuna kauli tu kwamba jana leo nilikuwa namsikia rais wa Yanga anazungumza kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa sana na Mohamed Hussein.
Anavutiwa sana na
Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa Mohamed Hussein ni mlinzi bora zaidi wa kushoto kwa kipindi hiki nchini Tanzania. Kwa kumaliza mkataba wake na Simba hakumaanishi kwamba hawezi kupata nafasi ya kucheza kwenye timu nyingine. Na siku hizi mambo yamebadilika. Wachezaji wa siku hizi wanacheza mpira, wanaheshimu mpira kama kazi, sio kama zamani ambapo kuna baadhi ya wachezaji wengine walikuwa wanasuasua kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa sababu ya mapenzi. Lakini bila shaka Mohamed Hussein atakuwa ameonja kitu kwamba Kevin Yondani alikuwa Simba, baadaye akaenda Young Africans wakati Simba akimuhitaji. Chuji Asumani Idi kama unamkumbuka, alikuwa Simba wakati Simba anamuhitaji, akatimkia kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo bila shaka na yeye anaona kabisa kwamba kuna wakati ikifika unatakiwa usiangalie nyuma kwamba nimecheza hapa muda mrefu, wamenikuza suni na nini. Unaangalia zaidi kipindi kilichobaki cha yani kwa maana yani unaangalia muda. Je, naweza kucheza katika kiwango kikubwa kile kile katika muda wote, au huu ndio wakati wangu mimi kutengeneza fedha? Kwa hiyo mwisho wa siku maamuzi ya Mohamed Hussein yaheshimiwe. Alafu sasa sisi kama mashabiki wa mpira tusubiri tujue kwamba wapi ambako anakwenda kuendeleza kipaji chake.
Kama ikitokea naelekea kwa wananchi Young Africans, ni wakati sahihi?
Wakati sahihi, kwa sababu mimi nimegusa kwamba Mimi naamini Mohamed Hussein bado ana nguvu ya kuweza kutumika hata misimu miwili mfululizo.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kwanza unajua kuna wakati mwingine wachezaji wengine kinachowafanya washinde kucheza kwa kipindi kirefu ni issue ya majeraha. Lakini kwa Mohamed Hussein kama unafuatilia vizuri ni mchezaji ambaye ni nadra sana. Ukaambia labda Mohamed Hussein amekosekana kwenye mechi leo, amekosekana labda kwenye mechi moja mbili tatu kwa sababu ya majeraha. Ni mchezaji ambaye kuna msimu mmoja nafikiri alitumika karibu takriban mechi zote alicheza. So far mwili wake unamruhusu. Kwa hiyo kwa kama iwe Young Africans iwe timu nyingine yoyote ile ambayo itafanikiwa kupata saini ya Mohamed Hussein kwa wakati huu, mimi kwangu watakuwa wamelamba dume.
Okay, sawa. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kimeendelea ama kinachoendelea, na nilikuwa nimeona pia kwenye peji ya Instagram ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa ameandika mkeka mkubwa kweli kweli kwa uchungu wa Fozi akifunguka hiki kuhusiana na kile ambacho alikuwa Mohamed Hussein ameweza kukifanya. So ni taarifa ambayo sasa hivi ni rasmi, lakini yeye Mohamed Hussein anaelekea wapi hadi sasa hivi hakuna taarifa rasmi ambazo zinaeleza kwamba Mohamed Hussein anaelekea sehemu fulani, lakini tetesi mbalimbali za kiusajili zimeonekana kuwa nyingi sana zikimhusisha nyota huyu kwa kwamba tayari amekwisha malizana na wananchi Young Africans. So ukweli ukoje? Basi sisi pia kupitia taarifa zile za kiutetesi za kiusajili na sajili zenyewe kupitia hapa hapa tutakuwa pia tukaendelea kupata nafasi ya kuweza kukusogezea kile ambacho kinaendelea.